Signals on. A blank page turning, a new chapter starts now. Let's dive deep into the thoughts we're burning through. Welcome to Wisdom Corner Minisodes by Dee Dariuz.
Wadau, sijui kama ushaisikia hii msemo ambao huwa inasema lisilo na budi hubidi. Huh? Ushai understand the meaning of that story? So the story of today, moja kwa moja, kuna dem hapa ambaye alikuwa anaitwa Kyla. Kyla alikuwa msichana mrembo sana, msichana ambaye amependeza. Huh? Wanasemanga light skin. Alikuwa dem mmoja mrembo sana. So Kyla alisomea shule moja ambayo ilikuwa inajulikana kama Egerton. Alipata kugraduate pale Egerton the year 2015, na baada ya kugraduate pale Egerton alikuja akafanya mambo ya beauty pale, alikuwa anasuka, amejihusisha na masuala ya kusuka, pia anapata kujihusisha na masuala ya kuuza vitu kama jewelries. Alikuwa anauza vitu kama hizi ma earrings, anauza vitu kama hizi ma rings za mkono, anauza vitu mbalimbali, hizi watches, zile zenye yani zile fitifiti, vitu legit yenye ukiingia hivi utazame tu na macho yako unapendezwa nayo. So yeye alikuwa anapenda vitu ambavyo vinavutia, vitu vya urembo. So alianza kujihusisha, akapata kumwomba mamake hela na babake, wakamfungulia jewelry pamoja na saloon. So alikuwa na salon yake na akakuwa anapiga mboka shop yake iendelee vizuri, salon yake, na ana attract macustomer wake ili asiwaangushe, because kwa biashara lazima ufanye ile kitu yenye customers atakuwa na ile hamu ya kukujia service zako maybe tomorrow. So pale alikuwa anafanya vitu kama massage pia, kuna vitu kama kufanya facial, vitu mob pale tu ambao salon wanapata kuhudumia wateja wao. So mwanadada huyu pale shuleni alikuwa na boyfriend. Huyu boyfriend hakuwa boyfriend ambaye anatoka katika nchi yake huku upande wa Kenya, alikuwa anatoka Ujerumani. Eh? So alikuwa na boyfriend wa Kijerumani because huyu dem alikuwa anavutia, alikuwa msichana ambaye ni mrembo sana. So huyu Mjerumani alipendezwa na yeye. Baada ya kupendezwa naye walianza mahusiano. Baada ya kumaliza shule sasa, baada ya miaka 4 kufanya course ambayo alikuwa anafanya, baada ya miaka 4 huyu Mjerumani naye akatravel back to his country. So baada ya kutravel hivyo wakatengana for that period, ilibidi amerudi kwao because alikuja Kenya kusoma. Na huyu dem naye akajihusisha na biashara baada ya kuona amewachana na communication ikakatika ghafla because alienda na hawakuwahi communicate, na alikuwa na social media platform yake alikuwa anajaribu kumfikia, lakini jamaa hakuwa anamrudishia ujumbe because alikuwa anaona ni kama zile media zilikuwa zinafanya zile social media platform ambayo alikuwa na chat na kuexchange pictures na ideas. So mrembo akasema itabidi tu aendelee, aweze kuendelea na maisha. So imechukua kama miaka 5 baada ya kumaliza shule. Huyu dem amejihusisha na biashara, biashara imenoga, hajaolewa bado, bado anajifanyia kazi self employed. So siku moja dem anafunga kazi, kuingia ya nyumbani anaona message pale social media. Huyu jamaa anamtext na huyu jamaa alikuwa anaitwa Andrew. So it's me Andrew. Na kweli kuangalia profile picture anaona by the way this was my former boyfriend. So wakaanza kuchat pale. Kuchat akamwambia, oh, nilienda so nikachange line, nikachange account but nimeamua nikufikie. Imechukua long time 5 years. So wakaanza kuongeongea. So dem because alikuwa ni mtu wake, hiyo feelings zikarudi.
Wakaanza kupiga story, exchanging pictures, yeah? Wakaanza kubonga, wakabonga, wakabonga, relationship ikakuwa ni kama imerejelea vile ambavyo walikuwa pale before, because hawakuwa wamekosana ati utasema sasa they need to come again and maybe to solve. Ni kitu ile walikuwa wamedisperse tu because of distance and communication pia ilikuwa imekatika. So wakaongea wakaongea, baada ya one month mapenzi ikapata kurudi venye ilikuwa. Dem naye akakuwa amejua mtu wangu yuko huyu, naye akamwambia I'll come in Kenya one day one time, so that waweze kuonana tena baada ya hiyo miaka yote. So wakakuwa wana communicate, keep on communicating. One year ikapita, 6 month ikapita. Huyu jamaa akakuwa amempromise I will come mwezi wa ngapi? Mwezi wa saba. Mwezi wa saba, of which it will be on July. So dem akakuwa amejua next month mtu wangu anakuja Kenya. So akakuwa excited because they are going to meet again. Ni kama reunion. So wakakuwa wanaongea wanaongea wanaongea, wanapiga story wanapiga story, stories baada ya ingine, stories baada ya ingine, anamwambia venye biashara inaenda, anampigia picha, anamuonesha biashara yake ya salon venye inaenda, anamuonesha biashara yake ya jewelries venye inaenda. Na huyu jamaa pia naye anampigia picha upande wake, though huyu jamaa hakuwa anatumia kumpitumia picha most of the time. Huyu dem ndiye alikuwa anatuma picha, na nitakwambia reason as to why. So pin hiyo hapo kando, mbona huyu jamaa hakuwa anamtumia picha kila wakati? Alikuwa anamtumia tu picha yake maybe moja moja once in a while, but huyu dem walikuwa kwa conversation, dem ndiye ana show by screenshots. So baada ya siku kama 5 ambayo inakuja, ilikuwa akuje on a Sunday, siku 5 imekaribia. So dem amengoja kabisa mpaka amejiandaa, amepata kuandaa place, wanasema oh, tutakuja tukutane na Nakuru, Nairobi, nikuchukue airport, then tutakuja tuchukue hoteli moja pale Nakuru. So tukishachukua hoteli moja pale Nakuru tutakaa pale, then huyu jamaa akirudi, maybe kuna possibility wanaweza rudi pamoja ama huyu jamaa astay na huku. So wakakuwa wameongea, wanapiga gumzo. So huyu jamaa amepata kuambia mrembo na land leo, of which anaweza fika kitu jioni jioni ama afternoon there. Mrembo naye akachukua gari akaingia Nairobi. Nairobi akakuwa anangojea tu masaa ifike, jamaa akisema ameland, because they are communicating in a WhatsApp platform, they are just communicating, then akiland ndio nikuwa nimefika pia pale, isiwe tu ana land ndio nimwambie oh, sijui ikakuwa ningoje ni nini ni nini, alitaka kumpokea. So jamaa dem kuchukua ile gari mpaka pale JKIA, ikabidi dem amngojee pale, waka communicate, akamwambia I'm almost to reach there but kitu utafanya, kuna place amechukua pale Nakuru, so kitu utafanya, hakuna haja uningoje sana, na naona bado kama one hour ndio ni land. Fanya hivi, chukua Uber ikupeleke mpaka pale Nakuru, kuna vitu nimeandaa pale inafaa uzipokee. Ukishavipokea hizo vitu utakuwa umenisaidia kuliko nifike ndio tena tuanze kutravel, ndio tena tuanze kupokea, tutapoteza muda na maybe we will be out of time. So dem akasema, you know what, I'm here to assist you. Ikabidi dem achukue Uber wenye aliambiwa, akaweza kuingia Nakuru. Nakuru pale akaingia kwa hoteli fulani moja pale kwanza akakula. Baada ya kukula, huyo Mjerumani ndiye anapata kuli pale. Ukishapata kula na kunywa, kisha kuna kitu ambacho unafaa kunipokelea pale, ndio tufanye nini, ndio nikikuja mimi pia nichukue Uber tuweze kuingia moja kwa moja mpaka Nakuru. And she did the same way venye aliambiwa. So huyu jamaa akamwambia okay, ndio nimeland baada ya kitu kama 1 hour 20 minutes ndio nimeland, so kuna shughuli niko nayo hapa 1 2, meanwhile ningoje tu. So kuna kitu ina happen hapa fishy, na maybe uta understand nikiendelea ama nikimalizia. Mbona huyu dem aliambiwa akuje Nakuru na wasikuje pamoja, wakaenda wote kule Nakuru?
Na demu alikuwa na ile hamu ya kufanya nini? Kumpokelea pale kwenye airport. Akashangaa sana mbona, but akaichukulia tu lightly, sawa, anyway nitafanya venye anasema as long as I'm here to kumsaidia pia kwa errands zake zingine zenye angependa kuzifanya. So pin hiyo hapo juu nitakueleza mbona alimwambia enda kwanza Nakuru unipokelelee vitu fulani, ukifika pale upewe chakula nitalipia, then pewa drinks nitalipia, then tulia, nitaku update kuna vitu nafaa unipokelelee pale. So si mrembo akafanya the same. Kufika pale akikaa, baada ya kukula akakaa kama 20 minutes, jamaa akakuja. Kuna jamaa alikuja na huyu jamaa hakuwa anaonekana kama kuwa strange person kwake. Anaona hii sura ni kaa nishaona mahali, inanikalia nishaona hii sura mahali, eh? Dem akaona anyway, labda nafananisha because tunajua wanasemanga kila mtu labda ako na lookalike wake katika hii dunia. Unaweza pata baba amshai maybe biological mother or father, but kuna venye mnafanana tu mpaka unashangaa lookalike mnafanana kabisa, eh? Last time uliona Eric Omondi ako na lookalike wake, wanafanana tu kabisa, unashangaa eh? Na ukiangalia si ati mko related. So akachukulia lightly akasema haina shida, labda watu wanafanana. But akashangaa sana huyu mjamaa akimsongea karibu, akakaa karibu na yeye. Kukaa karibu na yeye, huyu jamaa aliitisha mango juice akaanza kukunywa akiendelea kunini kwa simu yake. Huyu jamaa anaendelea kwa simu yake akikunywa juice yake hapo kando. Basi venye anakunywa juice yake, mrembo akasema siwezi doubt maybe ama kuanza kumuuliza, labda watu hukutana na hii sura by the way, bado ana doubt ni kama huyu mtu anamjua. After kitu kama 5 minutes, jamaa alianza kuapproach dem akamwambia mambo, wewe ni una by any chance unaweza kuwa unaitwa Kaila? Akashangaa, na nilisema huyu mtu ni kaa namjua. Akamwambia yes, I'm Kaila. Akamwambia okay, for me I'm Nevi. It seems that I know you. Akamwambia yeah, pia mimi sura yako nimeiona. It seems that nakujua. Nimekuwa hata nikijiuliza wewe ni nani nakaa nakujua. So Nevi akamwambia by any chance unaweza kuwa ulisomea Daystar? Akasema yeah, there is where I graduated 5 years ago. Eh, ni wewe ni nani? Can you tell me ni kama nakujua? Akasema I'm your boyfriend's friend. Eh? Ule jamaa wako ambaye alikuwa ule mzungu mzungu. Akasema wow, akaanza kukumbuka. Kumbe huyu jamaa ambaye anasema anaitwa Nevi ni nani? Rafiki yake yule mzungu ambaye anasema anakuja. So unajua msichana akakuwa ile curious ama akakuwa ile ni kama ule mzungu by the way, kuna kitu amesema nifanye nini? Kuna kitu ameniambia ningojee nimchukulie. So akaona ina add up. So they start communicating, wakaanza kuongea, oh, imekuwaje long time tangia uende shule, tutoke shule that 5 years ago, umefanya nini? So mrembo akaanza kujieleza, oh, mimi nafanya mambo na salon, nafanya mambo na kusell jewelries. Jamaa akasema pia mimi nimejiekaeka katika hii biashara ya nini? Nimejiekaeka katika hii biashara ya jamaa wetu alikuwa anafanya biashara ya hardware. Mambo na building and construction, mimi mambo yangu haya. So waka communicate kabisa, 30 minutes ikaisha, na akashangaa na huyu jamaa huyu Nevi hana haraka ya kuniambia hiyo kitu ambayo natarajia. Then huyu mzungu upande wake imefika mahali sasa naendelea kumchat ana grey tick, but aka understand because alikuwa amemwambia ameland na kuna shughuli zingine ako nayo wapi nini out of the airport pale Nairobi, ndio achukue nini Uber, ndio achukue nini, ndio achukue Uber. But meanwhile kimbia, kuna kitu nafaa unichukulie at least ndio tusikujanisha alafu tuikose.
So mrembo akakuwa ile, ikabidi tu amemuuliza, by any chance kuna kitu yoyote huyo jamaa huyo boyfriend wangu amekupea uniletee? Akamwambia no, kuna kitu yoyote nimetumanishwa, but kuna kitu yako niko nayo. So kumbukeni pale penye niliwaambia upini hiyo story hapo, mbona aliambiwa afanye nini, akuje upande wa Nakuru kwanza, na wangekujanisha tu wote, eh? Ama waitishe hiyo kitu waseme mweke pale fulani, tunakujanisha hivyo wote, nitaichukua. So wadau, kumbe huyu jamaa ambaye anajiita Nevi, na kuna huyu mzungu ambaye anakuja ako kwenye airport, na kuna huyu msichana anaitwa Leila mrembo ambaye amefika Nakuru. Baada ya kufika JKIA akaambiwa kuja Nakuru kwanza. This all communication ambao wamekuwa wakicommunicate, nataka ujue hakuna kitu ambapo tunasema ati kuna mtu anashuka JKIA. Huyu mzungu the same same Nevi mwenye amemwambia sijatumwa but kuna kitu yako niko nayo. So si mrembo akasema okay, give me, maybe inaweza kuwa ni surprise, nimesurpriseiwa ama ni nini, ama ni hiyo kitu ambayo nimeambiwa nipewa na mtu fulani. Kumbe this whole communication ni Nevi ndiye amekuwa akitumia jina ya huyu mzungu wakutane na nani? Wakutane na huyu dem. Guess how? Huyu jamaa mzungu pale Egerton University, huyu mzungu alikuwa rafiki ya Nevi toka nitoke, so alikuwa anajua mambo yote ya Nevi na nani na Leila, na hiyo muda wote wamekaa pale Egerton University. Baada ya kutoka pale Egerton University, huyu jamaa ambaye anaitwa Nevi amekuwa akizungumza na huyu mzungu, wamekuwa wakihave communication, only that huyu demu ambaye anaitwa Leila, yeye hakuwa anafahamu kama huwa wanaongea because yeye walikata communication. So kitu ilifanyika baada ya huyu mzungu kwenda na kutokuongea na Leila, ni nani aliingilia kati? Huyu jamaa ambaye anaitwa Nevi akafanya nini? Akamsingizia mambo kwamba Leila alioleka kwa jamaa mmoja ambaye ni mwanabiashara kule upande wa Mombasa. So yule mzungu akapaniki mara moja na kusema tu awache nafungania mambo ya Leila. So alifungania mambo ya Leila, si ati alipata kukata communication from nowhere. Ni masingizio yenye huyu jamaa alimsingizia huyu Leila kwa mtu wake. So this whole time communication yenye amekuwa akihave ni huyu Nevi alikuja akachat baadaye, amekuwa akimtafuta huyu mwanadada ambaye anaitwa Leila, but luckily alimpata kwa social media. Kumbe alikuwa anamtamani na kumvizia huyu dem. So amekuwa akimfuatilia mpaka akapata akaunti yake ndiye akamtext. So communication yote ambayo amekuwa akicommunicate huyu mzungu na Leila, sio mzungu, ni Nevi ambaye amekuwa akicommunicate ili waweze kupatana. Na siku ya leo, guess what, wamepatana. Kudanganya anashuka, so kimbia Nakuru kwanza because Nevi anapatikana Nakuru, eh? Yeye anamwambia kuja Nakuru ndio wapatane. So ile nilikuwa nimekwambia pin ndio hii sasa hapa. Yeye ndiye alikuwa the cause of this all. So Nevi akamwambia niko na kitu yako inafaa nikupee. So Nevi akamwambia usijali, kuna kitu yako inafaa nikupee. Na huku mzungu reply because ni Nevi mwenyewe, because amefika hapo au anachat nini na ameshapatana na yeye. So akatulia tulia, akatulia tulia, baadaye akakuwa na mchat baadaye, baada ya 2 hours, baada ya hao wamekaa, anamwambia okay, nimedelay kidogo but I'll come, just wait, eh? Akatulia tulia, akatulia tulia. Nevi akamwambia mimi ndio nimetumwa na itabidi tufanye nini? Huyu jamaa, huyu mzungu anasema atachelewa kidogo but you know alikuwa rafiki yangu yeye, so kenye kimetuleta hapa ni mimi hata nimekuwa nikicommunicate na yeye ndio tupatane, so don't worry, nikiwa nawe ya atafika tu. Kuna place tumechukua na hii place tumechukua ndio ameniambia twende hiyo place so that akifika Uber itamdirect mpaka kule. So si huyu dem hakuwa na ya kuworry because anaona hao walikuwa friends na nimemkumbuka of course because nikidate na huyo mzungu, so huyo alikuwa kama rafiki yake na tulikuwa najuana, tulikuwa ma friends.
So wakaenda on that place BNB. So wakaingia wakatulia, ikafika wakati wakipata kukunywa mvinyo yao pale bado mdogo mdogo, akamwekea dawa ya kulala huyu mwanadada ambaye anaitwa nani, Leila, mwanadada ambaye anaitwa Leila. Leila naye akajisahau, Nevi akafanya cha kufanya because alikuwa anamtamani. Baada ya kufanya cha kufanya, asubuhi Leila anapata kuamka, hajitambui bado, but obvious akarealize kuna kitu imeenda wrong. Akamuuliza jamaa, akamwambia, "You know what, this whole story I was the one, mimi ndio nilikuwa nakutaka na nakupenda, so I had to use this strategy. Hakuna mtu mwingine hapa ambaye ni huyo jamaa wako alikuwa mpenzi wako, it is me." So Leila ikabidi amelia tu hapo, ameanza kuhuzunika, but angefanya kitu because imesha happen, isha happen. So jamaa ikabidi amemchukua kwake aende amtulie kwake because Leila hakuwa na pesa ya kusema kurudi, na hiyo stress pia anajaribu kuangalia kurudi safari na stress, itabidi atulie ndiye akiwa sawa afanye nini arudi. Jamaa akamchukua kwake. So day after day akakuwa amemdanganya tu, nitakupea transport turudi, tulia tulia, bado tulia tulia. Baada ya one week dem anaanza kufeel dizziness, anaanza kufeel kuvomit, anaanza kutapika, anaanza kufeel anachoka, maumivu ya mgongo. Baadaye kwenda hospitalini kujua shida ni nini, anapata pregnant positive. Atafanya nini? Ikabidi ameambia jamaa, sasa unajua what you did, napatikana niko na mimba. Jamaa akasema, you know what, we have to commit ourselves tuone venye tutaichunga hiyo mimba because hayuko tayari kutoa na dem hakuwa tayari kutoa, na sio kitu ambayo anaweza advise mtu kufanya. Wakaendelea kukaa 2 weeks, 3 weeks, one month ikafika, wanakaa pamoja. Msichana anamwambia nataka kurudi nyumbani, jamaa anamhold. Ikabidi waanze kuzoea maisha. So akiwa na mimba yake mapenzi ikaanza kupanda polepole polepole, ikapatikana tu wameanza kupendana wenyewe, imagine. Baada ya kupendana hao wenyewe kwa wenyewe, wanaitana baby, sweet, na sio watu ambao walikuwa lovers. Mapenzi ilianzia kwa kisingizio, msichana ikabidi amefall in love na mjamaa wetu ambaye anaitwa Nevi. Nevi naye ikabidi aanze kujitahidi 1 2 3 ndiye aweze kuleta chakula mezani, ailipe bills, wakingojea mtoto. Miezi 9 ikafika, jamaa wetu akapokea mtoto kwa jina la Nancy, msichana mrembo. So jamaa wetu alipata kuvumilia, wakang'ang'ana katika ile harakati ya katika mitikasi ya kung'ang'ania ili waweze kupata mtoto wao katika njia poa na waweze kumchunga. Mwanadada wetu lisilo na budi ubidi, ikabidi tu akubaliane because alikuja tu akaanza kuzoea kumpenda na life wakazoea tu hivyo. So saizi wako na mtoto wa pili, second born. Leila akaniambia niwachapie story. Yaani ni kitu hakuwa anatarajia, hakuwa anampenda, but ikabidi tu amejifunza kumpenda na yeye ndio bwana yake sasa hivi. Sijui kama situation kaa hiyo ushaisikia ama ishaikuhappenia. So imekuwa true sana. Kama uko na stories zingine kama hizi unaweza pin hapa hivi kwa comment section, then tunaweza piga. Peace.